Mbunge wako ameshindwa kuleta maendeleo kwa mujibu wa mbunge mpya. Sasa tunataka tufahamu wewe ni mheshimiwa diwani na unaingia kwenye baraza la madiwani na nyinyi halmashauri hii iko chini yenu, madiwani ni wengi. Sasa tufahamu, je, ni maendeleo gani mmeyafanya na ushirikiano gani ambao mbunge ameonyesha, na je, ni kweli kwamba kwa kipindi cha miaka 9 hamjawahi kuleta maendeleo ya aina yoyote?
Asante ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Teddy Dalala, ni diwani wa viti maalum tarafa ya Ikungi. Swali lako nimelisikia, naomba nikujibu kwa mrorongo wa kwanza kabisa. Jimbo hili la Singida Mashariki lina maendeleo makubwa sana. Tangu miaka nyuma, tangu mbingu na nchi ziumbwe, tukapata mbunge wa vyama vya upinzani Tundu Lisu wa CHADEMA, tuna maendeleo makubwa sana. Ya kwanza, maendeleo yenyewe tumejiletea wenyewe. Sababu kubwa, tumepata elimu ya kutosha, elimu ya uraia, wananchi wafanye kazi, vijana wetu waache kwenda kwenye nchi za watu kwenda kufanya vibarua. Sisi mikoa ya Singida tulikuwa tunaonekana vijana wetu ni watumwa kwenye nchi za watu, wanaenda kufanya kazi za kwenye matumbaku wapi, lakini vijana wetu wote wako nyumbani wanafanya kazi zao, wana nyumba zao nzuri, wana mitaji yao mizuri, tunafanya biashara zetu. Mbunge Tundu Lisu ametupa maendeleo makubwa mno. Barabara kila sehemu zinapitika. Hela yote ya mfuko wa jimbo tulikuwa tujui, ilikuwa habari ambayo tulikuwa hatuzijui sisi. Alivyoingia mbunge wetu akatuelewesha kuna mfuko wa jimbo, pesa zinaletwa, kuna kamati. Na mimi miaka ya nyuma, udiwani wa kwanza mimi wa kwanza kabla ya mbingu ya nchi kuumbwa, diwani wa CHADEMA ni mimi. Tulikuwa tunakaa tunatenga zile pesa, tunawagawia mashuleni, tunagawia vijana ambao wana kazi zao, wana maendeleo. Tundu Lisu ameleta maendeleo makubwa sana kwenye jimbo hili.
Maendeleo wakati kuna sehemu shule inataka kufungwa imebakia madarasa mawili tu.
Shule inataka kufungwa, imebakia madarasa mawili. Pesa ya mfuko wa jimbo ile ni kuchochea. Unatenga milioni 1 unakabidhi. Hela hiyo ya kujenga shule inatakiwa itolewe serikali kuu, sio ule kale ka mfuko kanaitwa mfuko wa kuchochea nguvu ili wananchi wapate madarasa, sio ile mfuko wa jimbo ujenge darasa lizima. Hiyo sasa hela inatoka kwenye serikali kuu.
Umezungumza swala la miundombinu. Tunaona barabara inayopitika ni moja tu katikati. Sasa hebu tuambie hapo kwenye swala la miundombinu mbunge alisaidia kiasi gani?
Hii barabara kuu, hii barabara kuu sio ya mbunge hii. Barabara kuu ina maana pesa, barabara kuu ina maana hizi barabara za mtaani ya jimbo letu. Na maana ile pesa inapitiwa na madiwani, inatengwa na madiwani, sio na mbunge. Mmeona wapi hiyo? Hiyo na nimemshangaa mkubwa wetu ambaye anataka ubunge nani ubunge huu. Tundu Lisu si kazi yake kujenga barabara kuu. Pesa inatolewa kule, inaletwa kwa madiwani. Inapangwa leo iende jimbo la magharibi au jimbo la mashariki. Inaletwa pale halmashauri, sisi madiwani tunapitia. Mbunge yeye aje simame achukue ile posho yake ilete. Ile hela yake anaipata ilete hapa kwenye jimbo ndio ilete maendeleo. Maendeleo tunajiletea sisi wenyewe, tunapata elimu. Kitu kikubwa alichotupa Tundu Lisu sisi ni elimu. Ndio maana vijana wote wana majumba ya ajabu. Ambayo kitu cha ajabu, ukipita huko kijijini utashangaa. Miaka nenda rudi, wakati wao hawajapata mbunge huyu. Ilikuwa hamna hivyo. Wakina mama walikuwa tunakaa na watoto vijana wetu wakimaliza darasa la 7 tu wanakimbia na michango kaka. Michango ndio ilikuwa inakimbiza watu. Lakini Lisu alipopata ubunge, alipoapishwa, akawaambia ndugu zangu, kaeni mfanye kazi mjiendeleze. Michango kama michango, nguvu zetu mbona tunafanya? Kwa nini tusifanye kama choo kimedumbukia pale? Kwa nini sisi wananchi tusitoke?
Hapo hapo sasa imeonekana wewe pamoja na mbunge wako mkawa washawishi wananchi wasichangie mambo ya kimaendeleo.
Nikwambie ndugu mtangazaji, hiyo sio ilikuwa maendeleo, hiyo ilikuwa balaa. Watu wanakuja nyumbani kwako migambo, hata mwizi mwenyewe watu wanaenda watu watano mtu mmoja. Lakini sisi tulikuwa tunafuatwa na watu watano, 6, 10. Mimi nilikuwa mamalishi hapa.
Tunanyang'anywa masufuria yetu kaka. Umekopa kuku wawili watatu, unapika. Watu wanakuja kuchukua, wanaenda kula ofisini. Hiyo ilikuwa michango, ilikuwa balaa. Tundu Lisu alitoa uchafu wowote aliutoa. Tukawa tuna nchi ya amani, jimbo lenye uhuru lilikuwa Singida Mashariki kaka.
Sasa nyinyi kama baraza la madiwani mmejipanga vipi kushirikiana na mbunge ambaye amepatikana sasa hivi?
Kuna mbunge? Ni sijui. Ninajua mbunge wangu Tundu Lisu.
Ameshaondolewa kwa mujibu wa sheria.
Ameshaondolewa eh? Na mahakama itatuambia kama ameondolewa, itatuambia. Kwa sasa hivi mimi bado sielewi kama ni mbunge. Mimi bado najua mbunge wangu ni Tundu Lisu na bado anaugulia kule. Mimi nashangaa sana. Sisi Wanyaturu huwa ni watu wa huruma sana na tuna utulivu wa ajabu. Alafu sisi Wanyaturu tuna hofu ya Mungu. Ndio maana mambo yote yanafanyika sisi tumetulia. Asilimia kubwa sisi Wanyaturu huwa tunamshtakia Mwenyezi Mungu. Kama wamemuondoa sawa, lakini tunasema hivi, Mungu ndio atakayetupa majibu. Kuna mbunge?
Kwa hiyo mnamshtakia Mungu.
Yes. Ndio maana tumetulia. Ndio maana watu wanapozomea wanawake tunavyoona wanazomea na washangaa, mwanamke aliyezaa. Mwanamke aliyezaa kabisa amezaa. Mtoto wa mwanamke mwenzake yuko. Kaka, mimi hilo siwezi kulisemea, ila Mungu mwenyewe ndio anayetoa majibu. Na kingine kaka, na kingine, sisi tunajua mbunge wetu anaumwa. Ndugai kama anasema yeye hajui, yeye aliendaga India kufanya nini? Si alikuwa anaumwa? Angetolewa na yeye? Si alikuwa anaumwa? Angetolewa na yeye akiwa anaumwa huko huko. Usicheke mtu anayeumwa na usicheke mtu aliyeumizwa. Yule si anaumwa homa tu, ameumizwa. Ulimwengu mzima unaona. Sisi wanawake wa Singida Mashariki tuna maumivu makali mno, lakini tumenyamaza. Tumemwachia Mungu. Na tunamshukuru Mungu sana, Tundu Lisu mzima. Ajabu kwamba Singida ina maombi, Tundu Lisu ni mzima pamoja na maumivu aliyopata. Una lingine la kuniambia?
Kwa kuja kusikia kwamba mbunge wangu Tundu Lisu amevuliwa kofia yake ya ubunge, sikupata usingizi wiki mbili. Sasa hivi ukiniona nimekonda, nilikuwa nimejaa kama mbwa, lakini sasa hivi nimekonda kwa kusononeka na uchungu wa mtoto wangu amevuliwa, wa mbunge wangu, sio mtoto wangu, ni mbunge wangu, kuvuliwa ubunge. Na kuvuliwa ubunge niliposikia nilijisikia vibaya, kwa sababu mbunge Tundu Lisu anaumwa. Si kuumwa tu, amejeruhiwa kama nyati au kama tembo. Ameumia kwenye serikali yetu hii Tanzania. Leo nije nisikia amevuliwa. Hivi kwa mfano, naleta mfano kijana wangu, si kama natukana au si kama nafanyaje. Hivi wewe kijana una kaka zako, kwa mfano una kaka umeoa, wakati unaumwa mke wako anaweza akariziwa kabla hujafa?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa hiyo sijui ni nini imefanya Lisu aliziwe mke wake, sisi tuliziwe mke wetu. Mbunge ni mke wetu. Sasa hivi nasikia tumepata mbunge mwingine hapa.
Ndio.
Sijasikia niambiwa tutapiga kura siku gani, sijaambiwa nini, na uchaguzi nao umekaribia, si umekaribia?
Kwa taratibu zilizopo ameshapitishwa bila kupingwa.
Sasa kama amepitishwa bila kupingwa, amepitishwa na nani kama sio mimi nimempitisha? Ni nani amempitisha? Na kama amepitishwa bila kupingwa, atapitishwa na jimbo, sio kama amepitishwa na chama. Kama ni jimbo limempitisha uniambie. Ushauri wangu na serikali sijui kama watalingana, maana serikali ina mbavu zake zimekomaa tofauti na za kwangu. Huwezi ukapigana. Kwa mfano hata ng'ombe peke yako huwezi ukaiangusha na ukaichinja. Sasa mimi Mimi siwezi nikashindana na serikali kama wamemteua Mtaturu, hiyo ni nguvu zao. Sina uwezo wa kusema kwamba aondolewe au simtaki, tafanyaje? Mimi nguvu sina. Kwa hiyo ninayelilia mimi sasa hivi, serikali ya kwetu ya Tanzania ni uongo mkubwa zaidi. Hivi kwa kusema kwamba Tundu Lisu amevuliwa kwa kuwa hajulikani yuko wapi, kweli hawajui yuko wapi? Na kama mtu utamuondoa hujui yuko wapi, si utamtafuta kwanza? Inatakiwa mtafute, umlete, uje umuulize, je, vipi, bado unaendelea na kazi au vipi? Kwanza ni mgonjwa, mgonjwa ni mtu wa huruma sana eti. Kwa nini serikali ya Tanzania isione kwamba mtu wetu mbona mgonjwa, kisha anatibiwa nje, sio hapa nyumbani? Hata kama hapa nyumbani utamuuliza hii mambo haya, hata kama ni wewe, si amefanywa kiubabe bwana, eh? Sio kiubabe. Uwezi ukamtoa mtu, unaweza ukamwambia nenda ukachunge mgonjwa. Kama mimi na ng'ombe nyumbani kwangu sasa hivi, naweza nikatoa mgonjwa akachunga. Anavyoongea Mtaturu, ati anasema kwamba eti kwanza Mtaturu mwenyewe hajui yuko wapi. Kweli hajui yeye kama Lisu mgonjwa? Hiyo si uongo kweli? Hebu nipelekee kama nipelekee sauti yangu kwa kusema kwamba Mtaturu kama hajui kwamba Lisu ameumia na yuko hospitali. Kweli hajui? Si nimesikia ameongea yeye hapa. Yeye amesema kwamba yeye hajui. Na kama hajui amechukua fomu kwa nini? Si angejibu jamani, mimi sichukui fomu kwa sababu mwenzangu sijui yuko wapi. Je, akishuka sasa hivi Lisu amdai kwamba umeninyang'anyaje kiti changu, atasemaje?
Lakini mimi napenda kuasa tu kwamba vijana kwa maana ya vijana wa CCM na vijana wa vyama vingine, kwamba tunaanza kuona kuna tofauti kati ya vijana wa CCM na vijana wa vyama vingine, kwamba kuna vijana wa CCM wanaonekana makundi wakijaribu kutishia hata amani ya vijana wenzake. Lakini nataka kuwaasa tu na kuwaonya kwamba sisi kama vijana ndio nguvu ya jimbo hili. Jimbo hili litaleta maendeleo kupitia vijana na si vinginevyo. Tukichongewa na viongozi wanayepita au kupotezana vijiti, hawa watapita tu. Lakini vijana kama vijana bado tunaendelea kusonga mbele, kwa maana sisi bado tunaendelea kufanya biashara tukishirikishana wote, asiwepo wa Chadema wala wa CCM, wa CUF wala TLP, wote bado ni vijana. Kwa hiyo napenda kuasa vijana kwamba tutambue siasa zina muda wake, lakini pia tusichonganishwe na chuki za wale wenye mamlaka na madaraka makubwa. Tunaweza tukapandikizwa kitu ambacho hatukijui kama sisi ni vijana, tukaanza kuletana kuvimbiana, na hatima yake amani kwenye jimbo letu haitakuwepo. Kwa hiyo mimi kama kijana ningewaasa vijana tutafakari maisha yetu na si kufuata haya ya wanasiasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.